Waluguru na watu wa Mafia hatuko mbalimbali sana. Sasa ukipata hati sasa ndio kielelezo cha kwenda kopea, sijui kuolea mke watatu, wageni wakija mnataka kuuza, jamani msitoe maeneo. Hii ni kitu cha thamani kubwa sana.
Halmashauri ya wilaya Mafia kwa kushirikiana na idara ya ardhi mkoani Pwani wamekabidhi hatimiliki za viwanja kwa wananchi 50 kisiwani humo. Kabla ya kukabidhi hatimiliki hizo, kamishna wa ardhi msaidizi Lucy Kabyemera amesema lengo la kukabidhi hati hizo ni kupunguza migogoro ya ardhi pamoja na kuwawezesha wananchi wa Mafia waweze kumiliki viwanja vyao kwa uaminifu, hasa kupitia mikopo ya benki mbalimbali.
Pongeze na wananchi kwa mwitikio wa kukubali maeneo yenu yafanyiwe urasimishaji, na hadi leo tunaweza kupata hati yenu, mnaweza kupata hati zenu, kwa sababu msingekuwa tayari ili zoezi kufanyika leo, tusingekuwa na tukio hili hapa. Kama nilivyosema mwanzoni, tukio hili la leo ni mojawapo ya utekelezaji sasa wa ile swala la kusema tunaleta huduma karibu na wananchi. Leo tumeleta hati takriban 50, lakini kwa bahati mbaya naambiwa waliojitokeza ni watu 32. 32. Hati hizi zimeshasajiliwa, kwa hiyo zikitoka mkipewa leo ni mali yenu. Mnatembea kifua mbele kwamba hii ardhi ni yangu. Uhakika, si unajua uhakika wa mali yako ni kuwa na document. Ni sawa na ukiwa na gari. Bila kadi ya gari ukikamatwa huko barabarani huna uthibitisho kwamba hiyo ni mali yako. Kwa leo hati yako ni nyaraka yako inakuthibitishia wewe ni mmiliki halali wa eneo lako. Na umuhimu wa kuwa na hizi nyaraka ni kwamba kwanza zinahakikishia usalama wa milki. Ili eneo ni la kwangu sasa. Hamna mtu mwingine ataibuka leo na kusema hapa ni kwake. Ukiambiwa thibitisha, unayo document ya kuthibitisha. Lakini la pili, linaondoa migogoro. Kama hivyo, kwako hakuna mtu ataibuka akasema hapa ni kwake. Lakini la tatu na kubwa zaidi ni kwamba mnaweza kuzitumia kama dhamana kupata mikopo kwenye mabenki na taasisi za fedha kama ambavyo mtaalamu wetu Chuchu alishalieleza.
Mara baada ya kukabidhiwa hati hizo, msajili wa hati msaidizi Rachel Kilasi amewaomba wananchi wa kisiwa cha Mafia wazitunze pamoja na kufuata taratibu za kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi.
Kwanza unatakiwa ulinde mipaka yako. Kulinda mipaka ni pamoja na kulinda watu wasiingie na kuvamia eneo lako. Na sharti dogo la pili, uliendeleze kwa wakati. Tukiacha mapori tunasababisha kwamba kuwepo na uhatarishi. Kwa hiyo uyatunze mazingira yako kwa kuyasafisha na kulijenga ama kuliendeleza kwa wakati ili libaki kuwa salama kimazingira, kiafya, lakini pia kiusalama. Na sharti jingine ni kuzingatia kuliendeleza hilo eneo kwa mujibu wa matumizi uliyopangiwa. Kama umepangiwa matumizi yako kwamba ni biashara, basi liendeleze kwa mazingira hayo ya kibiashara. Kama umepangiwa kwamba ni makazi, zingatia matumizi ya makazi na uombe vibali husika kutoka kwenye mamlaka husika ambayo ni mamlaka ya halmashauri, ili uweze kuendeleza na wakuongoze namna ya kuendeleza eneo lako. Lakini pia huwa tunapenda kuwakumbusha watu kwamba unapolimiliki ile eneo na ukavunja haya masharti, serikali haitasita kukufutia umiliki wako.
Pamoja na hayo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia Kulwa Milonge ameshukuru idara ya ardhi kwa kuwafikishia huduma kwa ukaribu wananchi wa kisiwa hicho, kwani walikuwa wakikumbana na vitimbi vingi hadi kuzipata hati hizo, pamoja na kutoa wito kwa wananchi hao.
Kwa dhamira kabisa ameamua kutuletea hati hapa. Mmetumia hekima kubwa. Hawa watu wangetoka kuja huko kufuata hati, usafiri na mambo mengi, lakini mmeamua nyinyi wenyewe watendaji wa serikali kuja kutuletea. Tunakupongezeni sana. Ndugu zangu, kama nilivyozungumza, utaratibu wa kulipa na mfuate maelekezo, lakini kuna lingine la ziada tunaijua, maanake sisi Waluguru na watu wa Mafia hatuko mbalimbali sana. Sasa ukipata hati sasa ndio kielelezo cha kwenda kopea, sijui kuolea mke watatu, wageni wakija mnataka kuuza, jamani msitoe maeneo. Hii ni kitu cha thamani kubwa sana. Tumeelewana ndugu zangu? Serikali imefanya kazi kubwa sana, kamishina kafanya kazi kubwa sana. Sasa ukipata hati basi.
Tunze na iweke sehemu madhubuti.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni Omari Nongwa pamoja na Asia Jamala walikuwa na haya ya kusema.
Lakini mimi kama alivyosema katibu wa wilaya, nilikuwa natekeleza ilani ya CCM, na moja tulikuwa wananchi hawaamini, kwa sababu kulikuwa mgogoro 2011, watu walichukuliwa hela zao, lakini mwisho wa siku wakawa waamini, mashahidi wenyewe. Lakini mimi niliwahamasisha pamoja na serikali yangu ya kijiji, mikutano zaidi ya mitatu minne, lakini watu wanavuruga. Hatimaye wananchi hao wakajenga imani na.
Sasa kubwa zaidi ambalo limenifurahisha mimi naona na wenzangu kwamba kamishna umesema kwamba itakuwa ni mtindo huu mzuri ambao utafanyika hapa kwa ofisi itahamia hapa, ili itatupunguzia muda sana, kwa sababu wengi wetu kule kunakuwa ni usumbufu, wengi wetu tu wageni, kwa sababu sisi tunaondoka, vizazi vipo, watasahau, na sisi tunataka yaendelee kwao na vizazi vyao. Unaona mama eh? Kwa hiyo namshukuru Bwana Karibu.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.